Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, mbunge mteule wa Jubilee Mheshimiwa Sabina Chege hatimaye ameweza kuitikia wito wa mbunge wa eneo bunge la Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro kuchukua nafasi ya naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua mnamo katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027 kama naibu wa rais William Ruto, endapo Mheshimiwa Rais William Ruto angependa aweze kufanikisha azma yake ya kuongoza jamhuri hii ya Kenya kwa mihula miwili. Akizungumza kupitia ripoti iliyoweza kuagizwa na kuchapishwa na gazeti la Jumatatu la The Standard, Sabina Chege ameweza kutuma onyo kali kwa viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wanaozidi kupanga watu waweze kugawanyika, kwani ameweza kutangaza na kuthibitisha ya kwamba endapo hilo litaweza kutokea, hivyo basi huenda ikaweza kuathiri uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kulingana na Mheshimiwa Sabina Chege ameweza kuweka wazi kwamba eneo la Mlima Kenya linaweza kufanya ushirikiano mwema kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais William Ruto Ndindi Nyoro endapo ataweza kupewa jukumu hilo na Mheshimiwa Rais William Ruto, kwani hadi hivi sasa Mheshimiwa Rais William Ruto hajaweza kujihusisha na siasa za uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Ila mtazamaji, sote tunafahamu kwamba Sabina Chege ni mbunge ambaye aliweza kupewa wadhifa wake kwa kutumia chama cha Jubilee kupitia uchaguzi wa Agosti mwaka 2022, ila hivi sasa aliweza kuondoka katika chama hicho cha Jubilee na kujiunga na Mheshimiwa Rais William Ruto. Je, mtazamaji, wa mtizamo wako ni upi kuhusiana na kauli ya Sabina Chege kuweka wazi kwamba huenda ikaweza kuwa vyema kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro kukabidhiwa jukumu la Ndindi Nyoro kuwa naibu wa rais kwa Mheshimiwa Rais William Ruto katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027? Na je, Ndindi Nyoro endapo ataweza kuwania kiti cha urais katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2032, Mheshimiwa Ndindi Nyoro ataweza kuibuka kuwa mshindi kwa wadhifa huo kama rais wa saba wa Jamhuri hii ya Kenya?